Kwamba yule mtu tayari ni professional wa kila kitu.
Mm.
Mm.
Kwamba ile level yake ndio itamlipa kwenye kila sekta au
Mm.
Mm.
Atakayoenda.
kila sehemu. Sasa huo ndio ujinga tuliokuwa nao.
Mm.
Mm.
Leo hii wewe hata ukiwa na PhD sijui ya science sijui nini utajua mwenyewe sijui geography, si ndio?
Mm.
Nikikuchukua nikupeleke kwenye daladala la kutoka Tegeta kwenda Mwenge, nikakwambia ndugu yangu fanya trip 3 tu, utachemka.
Mm.
Kwa nini?
Nashindwa, sio eneo lako.
Kwa sababu hiyo sio nisi yako, it's not your professionalism. Sio, sorry, sio professional yako.
Mm.
Lakini nikimchukua yule yule conductor dada ambaye inawezekana kabisa ni form 4 au darasa la 7 au hata hajasoma, ataifanya ile kazi.
Maanake nini ukileta kwenye kazi hizi?
Sijui umeelewa? Umeelewa point yangu? Narudia tena mara ya pili. Nikimchukua, unasikia, mdada wa chuo kikuu, umeona, ambaye amesoma sijui ana masters, kasoma sijui marketing, sijui kasoma sijui nini, kozi zenu sasa hivi ualimu sijui nini.
Mm. Mm.
Nikamchukua, nikampeleka sijui mazingira au nani napenda sijui nini wanapenda kusoma logistic.
Mazingira. Maria Clara. Ehe.
Nikamchukua, nikampeleka Mnazi Mmoja kwa wale mamalishe. Nikamwambia na kwamba wiki moja tu upikie hawa vijana Kariakoo hapa.
Hawezi.
Wiki moja uwapikie hawa
Mm.
Sio wiki, siku moja.
chakula wanunue. Si umeelewa?
Mm.
Hatoboi. Pamoja na masters yake.
Why? Mhm.
Kwa sababu hiyo sio sehemu yako. Hiyo ni qualification, ni ujuzi ambao yule mamalishe au yuko conductor ameufanyia kazi, amejifunza kwa muda mrefu.
Mm. Ameujenga.
That's the business. Sijui umenielewa?
Mm.
Uzoefu.
Just because wewe una diploma, una masters, sijui una PhD, haimaanishi utaingia kwenye kila sekta ya mtu na huo utaalamu wako au na title yako.
Mm.
Sasa ndio maana sisi wa Tanzania tunastukaga sana na masters na nini. Ya kwako.
Mm.
You know?
Kwa hiyo kama nani, kuna dada yule amesemaje, Maria Clara amesemaje, mi kazi za ndani siwezi.
Sijui umenielewa? Kwa hiyo sawa ataweza kuolewa, haina shida.
Lakini nataka kusema hiyo kwa hiyo yeye kusema hawezi, ingawaje amesoma mazingira.
Sio kama hawezi. Nafikiri jibu, unajua mimi napendaga sana kuanalyze majibu ya watu.
Ehe.
Jibu lake msikilize kwa makini. Sio kama hawezi.
Amesema hawezi kazi za ndani.
Hawezi kama ajira. Kwa sababu hizo kazi anazifanya.
Okay.
Sio umeelewa?
Mhm. Mm.
Kwa mume wake, kwa boyfriend wake, kwao alizifanya hizo kazi.
Mm.
Kokote alikokulia alizifanya.
Mhm.
Lakini kama ajira anashindwa.
Naweza.
Ndio maana nikasema lazima sio umeelewa?
Mm. Ingawaje ana taaluma yake alosomea.
Anayo ya kwake.
Okay.
Sasa hawa wanatakiwa waelewe hivi, tukisema smart dada, umeelewa?
Mhm.
Tukisema smart dada ni dada ambaye anaweza kujiongoza na kujiongeza kwenye kazi za ndani. Sio kwenye masters na diploma zako ulizotoka nazo huko chuo.
Mm. Mm-mm.
Sio umeelewa?
Mm-mm.
Sio unanielewa? Kwa hiyo wao wanafikiri form 4, form 6 Kiingereza, masters, diploma ndio yakija hapa atakuwa smart dada.
Mm. Ana.
Smart dada ndugu yangu, hata kitafunio kimoja huwezi asubuhi kupika.
Mm.
Na anakulipa 300,000.
Kwa hiyo unakuwa hujajiongeza kwenye kazi za ndani.
Sijui umeelewa? Yaani utaita kujiongeza, utajiita kwamba hana basics za dada wa kazi za ndani, vyovyote utakavyoita. Sio umeelewa? Sasa wao wanatakiwa wa understand. Sisi tukisema smart dada tuna maana smart dada wa kazi za ndani. Sio umeelewa?
Mhm.
Yaani ni dada ambaye kazi za ndani anazifahamu kwa ubora wa kati. Sio umeelewa?
Mm. Mm.
Au traditional ni dada ambaye anaweza kazi za ndani kwa ubora ambao unakubalika, basic.
Basics.
Sio umeelewa?
Mhm.
Ambaye tunaona kuna watu ni wasomi lakini kazi za ndani hawawezi. Manake hawajui kupika vizuri, hawawezi kufanya usafi, hata watoto hawawezi kukaa nao. Sio umeelewa?
Hata hao wenyewe kujiongoza hawawezi.
Hata wao wenyewe kwanza movie linaanza hawawezi kukaa na wao wenyewe. Wananuka majasho, wako smart, wako rough.
Mm.
Wewe unawezaje kumhudumia mtu mwingine ukiwa hivyo? Kwa hiyo point wanatakiwa understand hawa dada au sisi tunavyoongea nao communication kwamba tukisema smart dada tuna maana dada ambaye ana uwezo kufanya kazi ndani kwa ubora, anaweza kujiongoza, maana yake anapika vizuri, anasafisha nyumba vizuri na anaweza kukaa na watoto vizuri.
Mm. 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 Mm.
Sio umeelewa?
Mhm.
Sio kwa sababu ya diploma yako. Ndio maana hata sisi tukasema safari hii au wakati huu tukiendelea kuboresha tunasema kuwa form 4, kuwa form 6 au kuwa na degree haimaanishi ndio utakuwa smart kwetu au professional.
Mm.
Tutaangalia utendaji wako, una ubora wa dada smart wa kazi za ndani. Na ndio maana kuna wadada wengi tumewapeleka smart ambao hawajafika form 4, hawajafika chuo. Kwa sababu hawa wadada wana ubora, wana experience ya muda mrefu kwenye kazi za ndani.
Mm.
Rudia hapo.
Kuna wadada ambao tumewapeleka kwenye professional na kwenye smart ya kazi za ndani ambao hawajafika chuo chochote, na maana hivi tunavyojua wala na cheti, ila kwa sababu ya ufanyaji wao wa kazi za ndani wa muda mrefu, wana ubora, wana ujuzi, wana uelewa.
Mm. Wala hawana cheti. Mm. Mhm.
Ingawaje wako waliofanya muda mrefu kazi za ndani na wao bado ni
Bado ndio yeye. Yaani kuna ambao wamefanya muda mrefu lakini hawakuweza kucapture, umeona, ile kazi vizuri kiprofessional, wanafanya kimazoea. Lakini kuna ambao au kujiongezea thamani.
Hawakuongeza Ya kuongeza thamani ya.
Lakini kuna ambao wamefanya muda mrefu wameweza kucapture na kuichukua kama hii ya kwao. Umeona, yani very professional.
Future oriented sasa.
Kwa hiyo wanakuja 50-50. Hao pia tunawapeleka kwenye hizo level. Kwa hiyo issue sio form 4, form 6 au chuo.
Ni ujuzi wa ile kazi kwa standard inayotakiwa.
Umeona, ni ujuzi wa ile kazi. Na ndio maana mimi ukija hapa movie linaanza la kwanza na kuuliza unafahamu kupika vitafunio gani vya asubuhi? Swala la kwanza. La pili, watoto, usafi. Hizo ni basics. Kabla hujanitolea vyeti vyako tuongee kuhusu hizo basics za kazi za ndani. Lakini je, unafahamu nini kuhusu kutoa huduma? Maana hii ni kutoa huduma.
Lakini kujielezea wako vizuri.
Umeelewa? Kwa sababu shida iko, shida of course
Sana.
Eh?
ndio anataka hizo hela kwa sababu shida, unajua shida iko hapa.
Wanajielezea vizuri.
Ukimwangalia msichana wa Tanzania, msichana wa Kitanzania au mwanamke wa Kitanzania.
Wamezoea kufanya presentation.
Na hii nafikiri ndio inawaletea pia shida kubwa sana. Tangu anazaliwa anahudumiwa. Mwanamke, msichana wa Kitanzania tangu anazaliwa anahudumiwa.
Kivipi?
Baba na mama nyumbani. Mme.
Akitoka kwa wazazi anatupwa kwa mme, anaendelea kuhudumiwa.
Nyie ambao hawajaolewa sasa hata.
Sikiliza, anahudumiwa, anahudumiwa,
Sababu pia ndo majority wa kwetu sisi.
Hata kama hajaolewa si ana bwana.
anahudumiwa, anahudumiwa,
Anahudumiwa na boyfriend.
Tena sio mmoja.
mnahudumiwa. Sasa una change ile mind ya kutoka kuhudumiwa alafu upeleke yeye ndo ahudumie.
Kama boyfriend wa kuhudumia hawapo.
Hiyo ni changamoto.
Ndio maana mna struggle wanawake. Ndio maana mna struggle. Ndio maana wanasema wanawake wengi ambao wapambanaji ni wale waliozoea kujihudumia, kujitegemea. Ndio maana wanaweza kutoboa.
Kwa kweli.
Sijui umenielewa? Sasa this is the big message.
Kama mimi nimekuwa kwenye familia ya kujitegemea.
Sijui umenielewa? No, naomba nirudie hii point.
Amka asubuhi, pika pombe, mbege, kauze, nenda shule, ukirudi.
Umesikia? Naomba nirudie tena hii point. Unasikia? Naomba nirudie hii point kwa sababu tumeongea hapa muda mrefu lakini it means nothing. But this here, hii ndio message kubwa. Mwanamke wa Kitanzania msichana anapata tabu kwa sababu kazoea kuhudumiwa. Kwa hiyo swala la yeye kuhudumia linampa shida. Ndio maana wana struggle.
Na biashara ni kuhudumia.
Kwa ajira ni kuhudumia.
Wanachokiweza ndio hicho kimoja. No, wanachokiweza ya ambacho wao sasa kwenye kuhudumia skills yao kubwa iko kuhudumia mwanaume.
Biashara ni kuhudumia, ajira ni kuhudumia.
Atamkatikia viuno vyote ambavyo vinajulikana.
Ila ni default, ila ni default. Yaani yeye haoni kama ile ni huduma, ile ni default. Sijui umeelewa? Ni default.
Hiyo ya kuhudumia mwanaume?
Ni default. Unaelewa nikisema default na maana? Yaani maana yake tangu amezaliwa ndo ametengenezwa hivyo.
Sielewi. Maana amekuwa mama yake anahudumia mume wake, kwa hiyo na yeye anajua this is the way.
Kwa hiyo ili apate hela. Kila akizunguka mtaani wote wanaume anawatingishia, wanatingishiwa ili watoe hela. Ni default. Yaani iko.
Kwa hiyo mimi ndo maana naambiaga kwa nini hizi nguvu za kuhudumia wanaume hamziwekezi kwenye kuhudumia
Ndio maana nikasema
Mabosi.
mabosi wenu?
haiwezekani kwa sababu tunataka tuanze kwenye msingi, nyumbani kwenye malezi. Huyu ambaye ameshakuwa tayari kashaenda shule ya msingi, kaona ukimchezea chezea mwanaume unapata hela, kaenda sekondari ukimrembulia mwanaume unapata hela, hawezi kuchange.
Na ndio maana hata wakija kwenye kazi za ndani bado anataka akamrembulie mume wa mtu.
Umeona? Ndio hivyo, mwanaume ni mwanaume tu.
Napita pita.
Haijalishi haijalishi ni bosi wake au ni nani.
Haijalishi, mwanaume ni mwanaume tu. Kwani ATM zinatofautiana?
Kikubwa hela, kikubwa mwamala.
Ndio hapo ukiwaambia vaa mavazi ya heshima wanatoroka.
Hakuelewi.
Wanakukimbia.
Hakuelewi. No.
Okay, so yeah, nitaka sasa tuliweke kwa sisi kama taasisi, sisi kama Wadada Center, of course ni tofauti na madalali huko na watu wengine ambao wanadili na hii sekta. Tunahudumia wadada, tunataka kuwasaidia wabadilishe hizo mindset. Kuna wale ambao wataweza kuendana na standard tulizoziweka, kuna wale ambao watashindwa. Utaratibu, yani nataka tusisitize kwenye utaratibu kwa sababu mtu kushindwa kufuata mfumo tulioweka sio shida, lakini anatokaje tokaje sasa, kwa sababu hiyo ndio naiona kama inaleta pia kitu ambacho hakiko sawa, au sio?
Yaani kama ambavyo ameingia kwa utaratibu basi na kutoka pia atoke kwa utaratibu.
Kama wanapokelewa kwa utaratibu, wanapiga simu, wanaelekezwa vizuri, wanakuja wanapokelewa. Sasa inapokuja kama mtu ameshindwa kufuata huo utaratibu, anataka kurudi kwenye fikra zake za umaskini, za utegemezi, bado wafuate utaratibu kuliko kuondoka bila utaratibu maalum. Yani inakuwa tena hatuna tofauti na madalali, wakati sisi tuna mfumo, na ndio hicho kinachofanya hizo hela nyingi mabosi wanalipa kwa ajili ya usalama. Usalama ni pamoja na mtu ambaye ana communicate, anawasiliana. Jamani, hizi kazi mimi naona zimenishinda, no problem. Bosi kashafafanua vizuri kwamba watu wamelelewa sio wafanyaji kazi, ni wavivu. Basi unasema tunafanya zile transition ambazo tumeziweka kwamba dada atatoka, tutaleta dada mwingine ataondoka. Au kama yuko kituoni pia atasema, ataongea na uongozi, Jamani, mimi naona mafunzo yenu hapana kwa kweli. Yani hivyo nataka tu siko tayari, ngoja tu niendelee kudanga huko mtaani.
Siko tayari kujitegemea kiuchumi.
Naomba nikahudumiwe.
Naomba nikahudumiwe. Ndio hicho nataka, yani tukiweke kikae vizuri, kwa sababu wanavyoondoka kwa kutudanganya wengine, kama nani sijui Esther alisema amefiwa.
Tayari kuinuliwa.
Yaani juzi kasema mama yake sio ameenda kununua naye kiwanja. Jana mama yangu kafa. Hivi kwa nini?
Kwani
Mwingine nimepata msiba, bibi yako huyo wa miaka mingapi?
hizo sasa ndio nasemaje, hizo si ndio moro za Watanzania? Kwani hata wanaume si mnatudanganya hivyo hivyo tu ili mpate hela?
Kivipi?
Moro zenu ndio hizo, doesn't change.
Ngoja kwanza.
Nimefiwa, sijui mgonjwa, bibi anaumwa nani,
It's my birthday.
Yaani akikutana tu na mwanaume siku ya kwanza.
Birthday gesi imeisha.
Ngoja kwanza.
nitumie sijui gesi, hamna tofauti.
Yaani
Ngoja nini?
ngoja kwanza. Mbona umetusha, mbona
Ngoja akwambie wenzako.
Kodi inaisha. Kodi inaisha gesi.
kwani imeisha? Hebu ngoja kwanza.
Kodi gesi. Yaani utafikiri mimi
Birthday yangu.
Kwa hiyo
nimekuzaa wewe au mpaka sasa hivi ni wanategemea. Wewe una miaka ya 30 40 unaanza kuenzi. Yaani mwanaume ndio huyo, awe mchungaji, awe dokta, awe benki, awe sijui msaidizi, awe mshauri, kila kitu mwanaume.
Hebu ongea vizuri bwana, sijaelewa umesemaje?
Hujaelewa nini sasa?
Yaani wadada wanavyosingizia nimefiwa, mama
Ndio hivyo hivyo.
Kwamba ndo
kafa, wanaua mama zao, wagonjwa.
Ndio hivyo hivyo wanavyowafanyia wanaume. Ndio hivyo hivyo hivyo.
Kwa wanaume mnafanyiwaje?
Wakianza kupiga mizinga yao Irani wanafadhali.
Unaambiwaje? Yaani mkikutana tu, dada habari yako.
Yaani nimefiwa, movie inaanza nimefiwa.
Nimefiwa,
Mwingine kuna mgonjwa mahututi, mama mkubwa huko mahututi, kodi, chakula, simu.
Kodi imeisha. Simu yangu imepotea.
simu imeharibika, mic sitaweza kuongea.
Simu imeharibika.
Nimeibiwa pochi jana, alikuwa na simu na hela. Alafu hizo hela zilikuwa za mama nazitegemea.
Mimi sitaki. Kwa hiyo wanavyotudanganya kwenye Wadada Center.
Hamna tofauti, hizo ndio moral za wanawake wa Kitanzania.
Nimepoteza ada.
Sasa hivi
Yaani hapo lazima ujute.
Kwa hiyo wanavyotudanganya hapa.
nilikuwa shopping mjini, wenyewe wanakuja na promo kali. Nilikuwa shopping mjini, si ulikuwa unajua nini? Nichukua milioni 2 zile za mama za kufanya nini? Yaani nimeibiwa sikuamini.
Kumbe mwanaume anakuchora tu.
Na arabia nayo.
Hapo unakuwa unamzumu tu.
Sisi nategemea mwanaume mwenyewe.
Kama wewe.
Na hapo unaangalia na uzito wa kupiga mzinga. Hata huku mtu mwingine anaangalia namna ambavyo mnamwamini, anaangalia na nikisema hapa mama ndo amekufa, nikisema hapa baba ndo mzinga mkubwa ndo impact kubwa.
Anajua mzinga mkubwa ndo impact kubwa. Kwa hiyo haina tofauti.
Wakati sasa mtu yani kama Esther alikuwa anaongea na wenzake, mimi kuna mahali nimeomba kazi. Alafu huku si anatuambia mama amekufa.
Na ndo nasema hivi, yani ngoja nikwambie kitu moja.
Sasa ndo nini? Sasa aseme tu, kwani analazimishwa?
Nyinyi mnaona hivi vitu viliko tofauti, haviko tofauti. Hata wanaume wanawafanyia hivyo, nielewe vizuri. Yuko na mwanaume mmoja anamdanganya huyu, anaenda huko huko mwingine. Fikiria vizuri. Wewe umesema huku sisi katuambia nini?
Sasa katuambia kafiwa, lakini alipokuwa na wadada wenzake kawaambiaje kuna kazi usiku kucha anaongea na habari ya kazi sehemu nyingine.
Kafiwa, eh? Lakini kumbe kuna kazi sehemu nyingine. Ndo wanaume hivyo hivyo. Ndo yani ndo hivyo hivyo mnavyofanya wanaume. Hivyo hivyo mnavyofanya wanaume. Sema mnavyotufanyia sisi. Hivyo hivyo.
Lakini hata wanaume na wenyewe ni waongo, kwa hiyo inakuta tu ndo hivyo malipo.
Mimi si nazungumzia wadada hapa, si ndio? Wadada kazi. Kwa mimi nataka kuonyesha issue ya morals, tabia haiko kwa hivi.
Haiko tu kwa wadada, ni tatizo la kitaifa.
Ni tatizo ambalo yani liko tuna copy na kupaste. Kazi za nani paste, sekta hii paste, kwenye mahusiano paste.
Kwenye sekta hii zinaenda zina pesti.
Yaani kwa hiyo ni tabia ambayo tunaiapply popote tunapokwenda.
Sijui mnaelewa?
Popote.
Ipo tu. Sijui mnaelewa?
Yaani kama kwenye mahusiano unaiapply, ukienda kwenye ajira
Yaani mtu asipokuwa
Una apply.
haijalishi ajira gani. Iwe ni ajira si ya ofisi gani, bado ni hivyo hivyo.
wanadanganya. Sio lie.
Ndio maana ukagusa hata kwenye level za wale waheshimiwa ambao tunasikia wanafanya ufisadi. Yaani issue ni hizo hizo.
Issue ni hizo hizo, kutokuwa mwaminifu.
Utasema wadada hawawezi, lakini kuna viongozi nao ni wezi, wanaiba mali za umma. Kwa hiyo bado ni kitendo ni kile kile.
Wanatumia. It's the same thing. Wewe unaiba kanisani sadaka, huyu anaiba sijui serikalini, private sector, maajiri.
Natofautiana tu maeneo.
Hamna, mnatoa maeneo wote ni wezi tu. Kwa hiyo issue ya moral, ndio maana unajua kwamba issue ya moral ina affect kila sehemu. Kwa hiyo ukiisolate ukisema sijui wadada wa kazi tu hivi peke yake, unakosea. Hii ni issue ya jamii, hii ni issue ya Watanzania. Niseme issue labda ni ya wanawake na wanaume.
Kwa hiyo kinachosababisha sisi tunaongelea sana kuhusu wadakazi ni kwa sababu ya sisi sekta yetu.
Kwa sababu sisi ni wadada ya sekta, lakini haitofautiani kwa sababu wewe bosi leo dada anaweza, wewe mwajiri unamlalamikia dada, unasema dada hivi ni mvivu, lakini wewe mwenyewe kazini unawajibika.
Haitofauti.
Sasa question lazima ujiulize wewe mwenyewe.
Au yule bosi anayekwambia niletee dada mwenye hofu ya Mungu, alafu amekazana kumnani dada usiendelee na mkataba wa Dada Center.
Sumaya. Umeona?
Yaani sisi tunaendelea wenyewe. Bosi huyo.
Yaani yeye mwenyewe hana morals.
Yaani yeye mwenyewe.
Hana morals alafu.
Hana.
Kwa hiyo yani ni kitu ambacho inatakiwa sisi tuseme sasa kama tunataka kufanya transformation, inabidi tuangalie kwenye malezi yetu, na ndio maana unaona sisi kama Wadada Center tumefocus sana kwenye wadada ambao wenye maadili ili waweze kulea watoto vizuri. Kwa sababu haya yote tunaongea sasa hivi huwezi kubadilisha kwa mtu mzima tayari sijui ana watoto, kashaanza kuhangaika na dunia na stress zake.
Na kwangu.
Kuchange ni ngumu. Hapa kwenye malezi na wazazi kuunderstand kwamba kutengeneza watu ambao wanaweza kuwajibika, wasiokuwa na uongo uongo wa kijingajinga, kuwaua ndugu bila sababu.
Lakini kwa nini neno la Mungu linasema renew your mind?
Umeona?
People they can change.
Lakini hilo hilo neno la Mungu linakwambia change, si ndio?
Kama
Inasema muandae mtoto nini?
Mlee mtoto katika
Mlee
mle mtu
njia ipasayo,
mtoto wako.
katika njia impasayo naye hata iacha.
naye hataiacha hata atakapokuwa mzee.
Exactly. Kwa hiyo huyu anayeambiwa change your mind, maana yake huyu njia tayari alikuwa hana. Sijui umenielewa vizuri au nimeingia?
Yeah. Ni sawa,
Na maana
Maana yake
sahihi.
akianzia utoto hatoiacha hata atakapokuwa
Hata
hata iacha njia.
mzee.
iacha
Sasa wale walioacha ndio wanaambiwa wa change, ambao sasa hiyo ndio
wa change ambao labda ndio
Ndio hii ambayo sisi tunajaribu
long way. Umeona?
long way, na nafikiri wanaobadilika ndio
kuwasaidia wanaosaidika.
Na ndio hii tunahangaika na wadada, tunajaribu kuwa change.
wachache. Yeah.
Lakini solution ya kweli transformation ni huku kwenye wakiwa wadogo, malezi, kwamba watoto wa kike wafanye kazi kawaida,
Malezi wadogo.
Lakini pia
Yeah.
wawajibike nyumbani. Lakini pia nyumbani, labda sorry Akila, nyumbani watoto wa kike unajua shida inakujaga kwamba wengi wanaenda shule, wanaenda boarding, wanaenda wapi. Kwa hiyo basics hizi skills za nyumbani hawana. Sio, umenielewa? Yaani hizi basics za nyumbani, sijui kupika, kufanya nini, hawana. Sisi tumeona hapa kwenye mradi, wasichana wengi wanatoka chuo, wanatoka wapi, wanakuja hapa kupika hawajui.
Hao ndio wesi kabisa.
Kufanya usafi hawajui.
Hao ndio mabomu.
Kwa sababu wengi wametupwa wapi? Kwenye maboarding.
Maboarding.
Alafu wakirudi nyumbani, yani muda mdogo.
Kuna yule alimwambia Akila, yule mwanasheria, ni mwanasheria,
Umeona?
Manake
Umeelewa?
alikwambia baba yake alikuwa, ngoja usikie story.
babake mchungaji. Yaani yeye tumempeleka na hivi issue ya smart, alisoma sheria, degree ya sheria.
Amesoma sheria, kaja hapa na degree ya sheria, ehe.
Then akafanya hapa. Of course hapa baada ya kumpa feedback kwamba wewe sisi tuangalie hiyo sheria yako, tunaangalia kazi, akafanya, akapangiwa. Sasa ndo anamwambia mwajiri wake, anamwambia madam, yani mimi babangu ni mchungaji, hataki kabisa nifanye kazi. Yaani hizi kazi mimi kwa zamani hata kazi za nyumbani babangu aniruhusu kabisa kuzifanya.
So
Akasema alikuwa ananipenda sana.
Anasema yeye alikuwa ananipenda sana babangu, kwa hiyo kusema nijihusishe kwenye hizi kazi ya mnafu na hata hizi kazi za ndani mimi yani siziwezi kabisa.
umeona?
Sasa
Hapo ipo eneo ambalo anatakiwa kulipwa.
Sasa manake
Ndo anaongea.
kashafika kwa bosi. Hapa hajatuambia. Hapa katuambia naweza kabisa, mimi ni smart.
sikiliza vizuri. Of course inaweza kawa ni excuse yake kusema, lakini sikiliza maneno yake. Baba alikuwa anafanya nini?
Mchungaji.
Alikuwa aniruhusu.
Hamruhusu, anampenda,
Alafu anampenda.
Anampenda sana.
Yeye anasema hivi, mimi siwezi kuzifanya.
anamdekeza.
Kwa hiyo issue sio kwamba ilikuwa hakuandaliwa kufanya hizo kazi. Kwa maana yake part kubwa ya malezi ni kuandaa binadamu au adult, watu wazima wa baadaye wanaweza kuwajibika. Kwa hiyo ukishakosa hiyo window, you are in trouble. Kwa sasa labda mimi niseme zaidi kabisa, niende kwa sababu sisi hapa Wadada Center tunakusanya data, tuna information. Na hii niseme shida tuliokuwa nayo zaidi niseme ni kwa Wakristo. Yes, leo naongea kabisa kidata kwa sababu tuna hizo data. Wasichana wengi wa Kikristo kwenye kazi za ndani ndio wanakuwa na shida kuliko Waislamu.
Waislamu wanajua kupika.
Waislamu wengi kwenye kazi za ndani wanafanya vizuri zaidi kuliko Wakristo.
Kwa nini? Wanaandaliwa kuolewa.
Na nafikiri kwenye swala la basic la kuwajibika nyumbani, wao wanafundishwa zaidi kuliko Wakristo. Kwa sababu sisi Wakristo tunapenda kuwasukumia watoto kusoma shule, chuo, kuwafanyisha kazi, ndio?
Shule.
Lakini hatuwafundishi discipline, umeona jinsi actually ya kuwa. Kwa sababu wewe huwezi ukawa na diploma na degree na masters, hujawahi kufanya kazi yoyote, unakuja tu na degree kufanya kazi. Na ndio wao wanashindwa. Unaona hapa hata kazi za ofisini tukiwachukua hapo ofisini, wanaanza kulialia, wanaanza kumenuna.
Wanakimbia.
Kwa sababu gani? Katika maisha yake yote hajawahi kufanya kazi.
Hajawahi kufanya kazi, alikuwa anasoma tu.
Leo hii anakuja na cheti chake, anafikiri kufanya kazi ni kukaa hapa kupaka nini?
Na Kiingereza. Dovu.
Alafu uchekewe chekewe tu umeondoka. Hajua kama kwenye kazi kuna kukaripiwa, kuna kugombezwa, kuna kukosea,
Afu ulipwe.
Ana hizo experience.
kuna kujifunza, hajui. Sasa wangeanza nyumbani. Mama kanae osha vyombo, umekosea karudie. Yaani anaanza kusemwa nyumbani, anaanza kukosolewa wapi nyumbani. Lakini sisi tuko busy tunawasukumia boarding. Alafu boarding kwenyewe tunataka wakae kama mamwinyi. Sio, umeelewa? Yaani yeye ukienda shule ambayo inafanya kazi, watoto wangu kule wanafanya kazi yote ndio tunafurahia. Sio, umeelewa?
Yeah.
Kwa hiyo maana yake shida tuliokuwa nayo hapa ni kwamba sisi kwa Wakristo, sawa, unataka kuwapeleka watu wako shule, lakini lazima nyumbani uwafundishe kufanya kazi, kwa sababu pale ndo unaanza kutengeneza discipline yao kuja kuajiriwa baadaye au kujitegemea.
Si ndio?
Sio, umeelewa?
Yeah, na nafikiri hata kwenye mfumo wetu wa tunaowafundisha wadada tunawaambia nyumbani mjitahidi
Then
Kuwa engage watoto.
Kuwaengage watoto ili na wao wajifunze zile kazi.
Kama mzazi anataka wamuengage.
Ila
Nafikiri awareness iende kwa wote wawili, sababu kuna waajiri ambao pia hawataki.
Ni kweli, si kama
Umeelewa?
Na hata sisi tukiweka angalizo pia.
huyu mzazi anasema babangu ananipenda sana, kwa hiyo hakutaka niguse kazi za ndani.
Huyo inawezekana kabisa walikuwa na wadada wa kazi ambao wanafanya mtoto wake
Anafikiri ni sifa. Kwa akaona hiyo ni sifa.
Sasa mimi nachoshangaa
Alafu anakuja kusema wadada wa kampuni ni wavivu. Sasa huyu binti huyu sisi ameelewa na baba yake
amelelewa na babake, tena babake ni mchungaji.
mimi nachoshangaa hivi, hivi wewe unaweza ukasema wewe ni mchungaji, umlee mtoto wako hivyo, unasema unampenda sana, utaki afanye kazi, wakati
mchungaji. Kazi. Mungu naye
Yesu alikuja akasemaje?